Viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya kisiasa na taasisi mbalimbali wamewataka wananchi na watoa maamuzi kutilia mkazo suala la amani kama tunu ya Tanzania tangu mwaka 1961. Viongozi hao waliokutana siku moja katika kikao cha mapitio ya rasimu ya mwongozo wa viongozi wa dini na uchaguzi huko Ocean View, wamesema hatua hiyo itasaidia kutengeneza maridhiano ya nchi na kuendeleza maendeleo.
Nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi mkuu, na kwa hiyo kamati yetu iliona ni vizuri tuwe na jitihada za kuelimisha wadau wa wote wa amani, kwa maana ya wananchi, vyama vya siasa, vyombo vya dola na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa tuliona kwamba tunakwenda huku tunakwenda kwa mwongozo gani? Na ndio maana tumetengeneza mwongozo wa uchaguzi ambao umeandikwa na wataalamu walioko kwenye kamati yetu hii, viongozi wa dini chini ya mwenyekiti wetu Profesa Zid na wenzake wengine wameandika huo mwongozo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba elimu tutakayoitoa huko kwenye grassroots kuanzia ngazi ya shehia mpaka ngazi ya mkoa, tutaonana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wadau wote kwa ujumla wake. Hapa tumekuwa na viongozi wa vyama, tumewaalika wenzetu wa tume zote mbili za uchaguzi INEC na NEC. Kwa hiyo tunaamini kabisa ya kwamba baada ya elimu hii tutakayoitoa itasaidia tuingie kwenye uchaguzi kwa amani, tumalize kwa amani na baadaye kila mtu arudi nyumbani akiwa na amani.
Hili ni jambo ambalo kwa kweli tumeliona mara inapokaribia uchaguzi, taasisi nyingi zinakutana kuhimizana amani, na huwa kila mmoja wakati huo ana umuhimu, lakini mara baada ya uchaguzi inakuwa taasisi zile hazikutani tena. Ni kama labda wanaweza kusema kwamba walikuwa wanatengeneza tu mpango kazi ili wavuke pale walipo, lakini baadaye kinachotakiwa kwamba tuje tujadiliane, je, kile tulichojadiliana kuhusu masuala ya amani, kuhusu masuala ya umoja, je, imefanikiwa? Kwa hivyo ikiwa haikufanikiwa tufanyeje ili tuweze kuhakikisha tumefanikisha, au kama tumefanikisha kwa asilimia ngapi, ili kuhakikisha kwamba chaguzi, kwa sababu kumalizika kwa uchaguzi ni matayarisho ya uchaguzi unaofuata. Kwa hivyo ili tusiwe mara zote tunaanza mwanzo katika kujadili masuala hayo, ingekuwa ni jambo la busara tu kwamba tumejifunza uchaguzi wa mara hii kasoro yake ilikuwa ni hii. Kwa hivyo ili uchaguzi utakaofuata kasoro hii isije ikatokea. Kwa hivyo ni jambo la busara tu zile kasoro tukaanza kuzifanyia kazi kabla hata ya kufika katika masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo ndio ni jambo ambalo kwa tumeliona kwamba tukasema kwamba hata wanaofanya kikao cha sherehe za harusi, labda kamati ile baada ya kumaliza harusi wanakutana, kamati yetu tumefaidika vipi, harusi yetu ilikuwa vipi, kikao cha tathmini. Kwa hivyo na sisi kuna haja kwamba vikao vyetu vyote tunavyofanya kuhusu masuala ya kuendea wenye uchaguzi wa amani, lakini ni jambo la busara kwamba mara baada ya uchaguzi tuweze kukutana kwa kutathmini yale tuliyokuwa tukiyapeleka kwa wananchi au kwa taasisi, tumefanikiwa vipi na kwa nini hatukufanikiwa, tufanye vipi ili tuweze kufanikiwa vizuri zaidi. Kwa kweli niko na chapter ya uchaguzi kwa sababu ndio roho. Kwa hivyo katika jambo ambalo kwa tumeliona kwamba nini maana ya uchaguzi, naona uchaguzi ni maamuzi ya wananchi ambao kuwa yanakubalika aidha kwa mujibu wa katiba. Kuna chaguzi za serikali na chaguzi za vyama vya aina yoyote tu. Kwa hivyo hapa kuna aina nyingi za chaguzi, lakini kuna taratibu za uchaguzi. Kwa hivyo ndio bado tuko katika mchakato, kwa sababu ni sekta muhimu, na mimi ndio kaamua niingie kule kwenye uchaguzi, kwa sababu mijadala yote sasa hivi ambayo kwa imetamala lakini kuhusu masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo ni njia moja ya kuweza kutoa neno ambalo kwa linaweza kusaidia kwamba ili chaguzi zetu ziwe huru au ziwe nzuri, tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, kwa sababu chaguzi zinakuwa chaguzi kwanza kwa mujibu wa sheria. Sheria zetu sisi kwa mujibu wa sheria tulionayo, huwezi ukaingia kwenye uchaguzi aidha kupiga kuchaguliwa kama hutoki katika vyama, lakini kuchagua unaweza ukamchagua mtu yoyote, mnifahamu bila kuwa na chama, lakini kuchaguliwa kuna lazima ya kwamba uwe katika chama. Kwa hivyo tukasema kwamba vyama ni roho ya uchaguzi. Kwa hivyo tutakapoviimarisha vyama vikaenda katika misingi mizuri, tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri kuelekea kwenye uchaguzi kwa mujibu wa vyama vyetu. Lakini kama hatukuvilinda vyama, anaweza katokea tu tajiri mmoja akavishawishi vyama, wakati mwingine vinaweza kagoma kufanya uchaguzi. Kwa hivyo chama kimoja hakiwezi kufanya uchaguzi kwa sababu kuna vyama 19, lakini anaweza akatokea mtu ana uwezo wa kifedha akavinunua vile vyama, kuhakikisha kwamba vyama 19, vyama 18 ikakataa kuingia katika uchaguzi. Kwa hivyo ina maana hakuna uchaguzi. Lakini vyama 18 vinaweza kufika pahala vikaharibu uchaguzi.
itakuwa hakuna uchaguzi.
Nimefanya kazi kwenye maandalizi ya mwongozo huu na ile mada ya kujitambua imekuwa ya muhimu sana kwangu, kwa sababu mara nyingi mambo yanavyoharibika ni kwa sababu mtu binafsi au mimi sijaangalia sana kwamba ushiriki wangu au mchango wangu ni upi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, kwanza jamii ikijitambua, hakuna kitakachoharibika kwenye uchaguzi, kwa sababu kila mtu atafanya kulingana na anachotakiwa kufanya na atafanya kwa uelewa mkubwa. Na wakati wowote kama kutatokea labda fujo hivi, mtu atakuwa anajua kwamba mimi kuingia kwenye fujo ile haina tija. Kwa hiyo atarudi nyuma, atajitafakari, alafu ataona sasa tufanye nini. Lakini mara nyingi unaona kuna watu wanaoingia kwenye yale matatizo kwa sababu hawajitambui, alafu baadaye wanajuta sana. Kwa hiyo mimi nashauri kwanza, yani wanajamii wajitambue. Ujitambue wewe ni nani kama mwanadamu, mimi ni nani kweli kama Mtanzania au Mzanzibari, alafu mimi ni nani kama Mkristo au Muislamu. Dini yangu inanifundisha kitu gani? Kwa sababu naamini kabisa hakuna dini inayomfundisha mtu kufanya ambayo yataleta madhara.
Viongozi wa kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi wamesema maisha ya amani baada ya uchaguzi ndio bora zaidi kwa maendeleo ya taifa yoyote.
Kabla uchaguzi watu wanaruhusiwa mtu kuchukua kura yake ya kawaida akaenda kupiga na akarudi nyumbani kwake, ni kabla ya uchaguzi, ndani ya uchaguzi. Na baada ya uchaguzi amani na faida kubwa sana, kwa sababu si kutoka mtu kwenye vituo vya uchaguzi akaweza kufanya watu wakaweza kufanya harassment, wakaweza kumfuatilia na kuweza kumdhuru, au baada ya matokeo pia ikatokea vurugu, yule kumtuhumu huyu na yule kumtuhumu huyu, ile yote ni amani baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kabla ya uchaguzi na ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, zile tuhuma zile, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi, inaweza kusababisha vurugu kubwa kabisa. Kwa hivyo amani baada ya uchaguzi ndio nzuri zaidi kuliko amani kabla ya uchaguzi. Kuhamasisha amani katika njia za salama na katika njia za uadilifu, kwa sababu kuvunjika uadilifu ndio kuvunjika amani. Kwa hivyo wafanye uadilifu wao na wafanye wajibu wao walioambiwa kufanya, na kufanya wajibu wao, basi amani inaweza kupatikana.
Naibu msajili wa vyama vya siasa Tanzania Mohamed Ali Ahmed amesema ushirikiano wa viongozi wa dini na vyama vya siasa ni ishara ya kuthamini utu wa Tanzania katika kulinda tunu za nchi yao.
Kwanza nishukuru kwamba viongozi wa dini wa nchi yetu hii wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba nchi inabakia kuwa salama na amani, na wana mchango mkubwa. Kwa nini wana mchango mkubwa? Kwa sababu Watanzania wa asilimia kubwa wana dini. Sio nchi ambayo imetawaliwa na watu wengi ambao hawana dini. Ingawaje serikali haina dini, lakini Watanzania ambao ni wanasiasa wote wana dini zao. Kwa hiyo viongozi wa dini wana nafasi kueleza yale ya moyoni na kueleza yale ya kiroho ili kuhakikisha kwamba nchi hii amani inaendelea kutamalaki. Kama tunavyofahamu, siasa ni masuala yanapita, lakini Tanzania inatakiwa ibakie kuwa ni nchi yenye amani. Kwanza niwashukuru wanasiasa pia wameshiriki hapa, vyama vya siasa vipo. Kwanza hilo ni jambo jema kuonesha kwamba wanasiasa wanaendelea kushirikiana na viongozi wa dini. Sasa mashirikiano hayo ningeomba waendelee nayo pamoja na kuendesha siasa zao, lakini nikubali kwamba viongozi wa dini wana mchango wa kutengeza hizi nafsi ambazo zinakwenda kushika dola katika nchi hii, kwa sababu usiangalie viongozi tu ambao labda wako upinzani, lakini kuna viongozi ambao wako madarakani na kuna wengine wataingia madarakani. Kwa hiyo lazima wawe karibu na viongozi wa dini ili kuweza kudumisha ule utu wa Tanzania na amani na utulivu tulionayo. Moja ya maandalizi ni hili la kukaa na viongozi wa dini na wanasiasa, na huu ni mwanzo. Umeanza vizuri, viongozi wa dini wametuonesha chachu. Tutaendelea kuandaa makongamano tofauti ambayo tutahusisha viongozi wa dini na vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi katika nchi hii.
Rasimu hiyo imejumuisha mada mbalimbali ikiwemo kujitambua, mizozo ya kiuchaguzi, maadili ya viongozi. Zena Saidi, ASAM Online TV.